Sasa nimeona huyu Murkomen ana shida akitukana jamii ya Mlima Kenya, anasema sisi ni wakabila. Oh, hii watu ni wakabila. Oh, hii watu hawataki Kenya. Wewe Murkomen umeoa Mkikuyu kutoka Mukurweini. Kama sisi Wakikuyu ni wakabila, rudisha mtoto wetu nyumbani, uende uoe mtoto ya kwenu kwende. Neguo. Hao watu wanatubeba ufala. Wewe wanachukua msichana wetu, anakupikia, anakuvulia nguo, anakuzalia watoto, anakulelea watoto, unakaa na yeye mzuri, alafu huko kwa mikutano unasema ati Mkikuyu ni mkabila, ati Mwembu ni mkabila, ati Mumeru ni mkabila. Kama hao watu ya mlima ni wakabila, unafanya nini na mkabila kwa nyumba yako? Si uturudishia sisi hiyo? Si ndio? Pamoja na watoto. Yes, don't tell us. Na tumechoka hii kutusiwa kama Mlima Kenya. Hii maneno ya kutukana watu ya mlima, enough is enough. Mimi nakwambia Kasongo na watu yako, mkiendelea kutusi jamii ya mlima na kutuita wakabila, msikuje hapa mlimani kusumbua sisi na kudanganya sisi, si ndio? Harambee! Athuri aitũ rĩ, nĩ akũgayania kana gũcokanĩrĩria? Athuri nĩ akũgayania kana gũcokanĩrĩria? Arera athuri aitũ atĩ matigayũkanie, atũmĩtwo nĩ Kasongo, akaheo mbeca cia ũici ciĩna thakame ya Gen Z. Kamũndũ kau getagwo Kindiki nĩ tũhũ ta thubu wa marenge. Nĩguo ũroka gũtũgayania nĩkĩ? Ũratũgayania nĩkĩ? Nĩgetha Ruto atũnine na tũtikũgayanio. Mũmĩrũ, Mũembu, Mũmbere na Mũgĩkũyũ twĩ kĩndũ kĩmwe na gũtirĩ mũndũ ũgatũgayania na tũtigetĩkĩra kũgayũkanio nĩ mũndũ. Nĩguo, nĩguo. Na juu ya hayo, Ruto akijaribu kugawanya mlima, mimi naendelea kupanua mlima. Mimi naendelea kupanua mlima. Nimeleta Wakamba ndani, sasa wanaitwa Mount Kenya South. Mlima naendelea kuwa kubwa. Kesho siku ya Jumatatu nitakuwa na watu kutoka Isiolo na Marsabit, hiyo ni Mount Kenya North. Tulete mlima North, South, East, West ikuwe mlima mmoja, ndio tukuwe na nguvu katika siasa yetu. Harambee! Watu wangu, mimi na nyinyi tumepata shida kwa sababu ya wasaliti ya jamii yetu. Wale viongozi walichaguliwa hapa Embu walituuza kwa Kasongo, wanafuata tumbo zao, wanamwabudu Kasongo. Akiagaisha jamii yetu wanamwambia ndio, akiua Gen Z wanamwambia ndio, akileta finance bill wanamwambia ndio. Kwanza huyu Karinda ni msaliti wa jamii yetu, na ndio anauza sisi kwa Kasongo. Karinda ni msaliti, si msaliti? Karinda ni msaliti, si msaliti? Aende asiende? Ni one term, si one term? Tena msaliti wa pili ni mtu tulichagua anaitwa Mundigi. Hata akienda bunge hajui Kizungu, hajui Kiswahili, anasema Mr. Speaker sir, nikubalie niongee Kimbere. Huyu Mundigi ni one term, si one term? Aende asiende? Mimi watu ya Embu nimekuja kuomba nyinyi kwa heshima, nikinyenyekea kama kiongozi wenu. Hao viongozi wote wa Embu walituuza kwa Kasongo. Kulibaki kijana mmoja peke yake, alipewa pesa na Kasongo, akasema siwezi uza wa Embu. Akasema mimi hata kama ni maskini nitasimama na Waembu, siwezi wauza kwa Kasongo. Na ndio huyu kijana mimi naomba mkikubali tumpatie nafasi akuwe gavana wetu wa Embu County, atufanyie kazi kwa sababu ni kijana ambaye ako na msomo. Harambee! Harambee! Huyu kijana Gitonga Mukunji ni mzalendo wa jamii yetu, ni gitungati wa jamii yetu, ni kijana ambaye ako na msimamo, hawezi uza watu ya Embu, hawezi kubali kuuza jamii yake. Ni kijana anachunga heshima ya jamii, ni kijana pia hana tamaa ya pesa. Alipewa milioni 50 na Kasongo auze watu ya Embu, akamwambia Kasongo, kwenda na pesa yako.
Kwa hivyo huyu kijana mimi nina uhakika kabisa nikiwa kiongozi wenu, akifanywa kuwa gavana wa Embu atachunga pesa zetu na ataleta maendeleo katika kaunti ya Embu. Juzi juzi tulikuwa Ol Kalou, huyu Karinda ametoa mattress ya hospitali Embu, pahali wagonjwa wanalala chini, akahukuja kuhonga watu wa Ol Kalou. Amebeba pesa ya Embu County milioni 80 na magunia kuliko asaidie watu wa Embu. Ametumwa na Kasongo achukue pesa ya Waembu akahonge watu wa Ol Kalou. Lakini watu ya Ol Kalou ni watu ya maana, ni watu ya ajabu. Walinyoa Kasongo, walikula Kasongo 1.5 billion, wakasema ni one. Hao watu ya Kalau, hao watu ya Kalau, wacha nimwambie, waliletewa stima kwa kila boma, wakasema ni one term. Wakaletewa barabara ya rami na murram, wakasema ni one term. Wakaletewa gari ya moshi, wakasema ni one term. Wakaletewa meli na hakuna ziwa, wakasema ni one term. Kwa kila boma wakaletewa gas cylinder, wakaletewa mattress, wakaletewa blanketi, wakaletewa viatu, wakaletewa pesa, wakakula pesa ya Kasongo, wakaenda wakapiga kura kwa DCP, wakanyoa Kasongo. Kasongo anyolewa sinyolewe? Kasongo anyolewa sinyolewe? Watu ya Runyenjes, kwa sababu ninajua Karinda atapewa pesa na magunia alete hapa Runyenjes akisema ni mtoto ya nyumbani. Hiyo pesa ya Kasongo ikija, mkule kama watu ya Ol Kalou, alafu mseme ni one term. Harambee! Mlifurahi ni Ol Kalou? Mtafanya kama Ol Kalou? Wangapi wanasema mtafanya kama Ol Kalou? Ya mwisho, wacha nichukue nafasi hii nikiwa hapa Embu leo, kwa sababu nilikuwa hapa wiki ile ingine. Saa ile nimesikia vile Soprano amekuja hapa kwa wazee, nikakuja kusafisha hiyo takataka ya kuambia tu wazee wagae mlima. Ndoka kuruta thahu ucio na guthambia makinya na kuruta roho ũcio wa kũgayũkania nyũmba itũ, nĩguo ithuĩ tũtikagayũkana. Ithuĩ tũrĩ andũ ogĩ, tũtirĩ irimũ. Mũembu angĩtiga Mũgĩkũyũ athiĩ kwarĩ wiki, Mũgĩkũyũ angĩtiga Mũmĩrũ athiĩ kwarĩ wiki. Hinya witũ nĩ ũrũmwe witũ andũ aitũ. Mũndũ ũyũ arenda gũtũnina na nĩ ekĩte mathabu akerwo nĩgetha ũcoke na ũgayũkanirie kĩrĩma, na nĩkĩo etaga Soprano akanengera mbeca mena Karinda matũgayũkanie nĩgetha acoke oke atũnine. Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Kwa sababu Kasongo amepiga hesabu, njia yake ya kurudi kwa kiti ni kugawanya mlima, tuweke kura huko na huko, kama vile walitufanya Moi 1992. Kibaki akapigiwa kura na watu ya Meru na watu ya Tharaka Nithi na watu ya Embu na Kirinyaga na Nyeri na Laikipia na Nyandarua. Matiba akapigiwa ni watu ya Nairobi na Nakuru na Kiambu na Murang'a. Tukagawanya kura yetu. Kura ya Matiba ilikuwa 1.4 million, ya Kibaki ilikuwa 1 million, ukiweka yote ni 2.4 million. Moi akapata 1.9 akatushinda. Huyu Kasongo amepiga hesabu, amekwama na ameambiwa the only way utarudi kuwa rais wa Kenya ni ugawanye kura ya mlima Kenya. Nadi ametuma Soprano hapa na Karinda watugawanye. Mtakubali? Mtakubali? Namba 2, ametengeneza tuchama kidogo tu wheelbarrow ya kuleta confusion. Hata hapa Runyenjes ile kawheelbarrow moja imetengenezwa, nasikia hata huyu Karemba anaambiwa na Kasongo aende kwa hiyo kachama ya wheelbarrow. Wewe Karemba, acha nikuambie, ukienda kwa chama ya Kasongo ama ya wheelbarrow, hii watu watakuzamisha asubuhi na mapema. Lazima wewe ukitaka, si ndio? Nimwambie nisimwambie? Nimwambie nisimwambie? Chama yetu ni gani? Hapa Runyenjes na Embu watu wamekubaliana chama yao ni DCP. Kwa hivyo wewe ukiambiwa na Kasongo ujifiche kwa wheelbarrow, tunakuonea 18. Turathoma mebahasha, turathoma mebahasha. Sasa wacha nitangaze nikimalizia Operation Fagia ya kufagia wasaliti wote.
Na takataka ya siasa na kasia ya siasa. Nikisema harambee, mseme fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wirubaro, Karinda, Mondege, Tokonia, Kudago Tome, Soprano na Kasongo na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo tu?